Bwana mtazamaji, kwa ufupi, bendera nusu mlingoti kwa upande wa furaha kwenye mioyo ya Tanzania baada ya kushuhudia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikipoteza kwa goli 2 kwa duara mbele ya DR Congo katika uwanja wa nyumbani baada ya siku kadhaa kupoteza kwa goli 1-0 kule DR Congo. Mechi mbili mtawalia tunapoteza kwenye kundi letu, nafasi ya kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco kwa Mfalme Mohamed wa tano. Dominic Salamba, tulikuwa tunatazama mchezo kuanzia sekunde ya kwanza mpaka ilipotamatika. Simanzi imekuwa kubwa, lakini kwenye jicho la uchambuzi sasa nimemsikia kocha mkuu akizungumza kile ambacho kimeangusha Taifa Stars leo. Amesema kwanza quality imeamua, akiwa na maana kwamba daraja la ubora la wachezaji wetu na wachezaji wa Kongo kwa juu, lakini pili amezungumza ile concentration ya mchezo, yani kuwa kwenye mchezo mpaka dakika 90 zikamilike. Tumefunga goli dakika 80 na dakika 90, maana yake tulitoka kwenye mchezo, tafasiri nyingine hiyo pia ni awareness ya uelewa mchezo mpira kati ya sisi na wao. Ukiacha hicho alichokizungumza kocha, nini kilitugharimu leo?
Nafikiri mwalimu amekuwa mwazi, amekuwa ni mkweli. Kimsingi mimi siwezi kumlaumu mtu yoyote. Yaani kwenye ambao wamehusika na hii timu. Labda kama nitalaumu mimi, nitalaumu kwenye maandalizi, sio ya michuano hii. Maandalizi tu yenyewe kwa ujumla ya timu zetu za taifa. Bado hatujawa tayari kuandaa timu za taifa hasa za mpira wa miguu ambazo zitakuja kuleta ushindani wa kweli. Sana sana tumekuwa ni watu ambao wakupenda kufanya vitu vya shortcut. Yaani tunaingia kwenye mashindano tukiwa tuna matumaini. When it comes kuna a gap or chance, tunaivamia hiyo yote, tutashadadia, tutatafuta mlango wa kupenya, alafu tukishapenya, tukifika kule tunasahau kwamba tumeingia kwa namna gani. Si unaelewa ninachokizungumza? Yaani unaingia kwa kubahatisha, sorry kwa hili neno, wengi wanaweza wakawa lisiwapendeze. Yaani unaingia kwa namna hiyo, alafu ukishaingia unasahau uliingiaje. Bado hatuko tayari kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza kucompete katika michuano ya AFCON. Hata kama tumeingia hapa karibuni, hatuna timu yenye ushindani. Tukaingia aidha kwa makosa ya opponent, na tukaingia labda kwa bahati tunaoipata, lakini kwa maana ya ile convincing performance ya timu kuona kwamba mfano leo unaona Kongo wanatufunga, sio nabahatisha, mechi ya 4 hii alama 12, maana yake wameshinda home and away, home and away. Kwa hiyo Kongo mpaka saizi amezifunga timu zote ambazo amekutana nazo. Amemfunga Guinea, amemfunga Ethiopia, kamfunga Tanzania nyumbani na ugenini. Angalia Uganda anachokifanya, hata kama bado hajafuzu. Angalia anachokifanya, anashinda, na hata kama mechi akipoteza, unaona yani kwamba timu kuna kitu inacho. Nakumbuka mechi nzuri ile kati yake na South Africa, hakuna ambaye aliweza kutaraji 2-2. Nadhani uliweza kuiona ile mechi, the way ambavyo walikuwa wamecheza, yani ni full total quality, unaiona imekaa pale. Lakini pia bado wana vijana wengi ambao wakiingia kwenye kikosi chao baada ya kina Aucho wana kitu kikubwa ambacho wanasema kwamba wakipata miaka miwili miaka mitatu hata wakina Aucho watakuwa si kitu. Maana yake wana program, wana project yao kubwa ambayo wameitengeneza hasa katika soka la vijana. Ukienda kwenye vyuo vikuu vya Uganda imekuwa ni sehemu ya zao la kuzalisha. Wametengeneza viwanja vingi vya vikuu, wanaandaa vijana, lakini pia wana mahusiano na nchi nyingi za nje. Kwa vijana wengi wakitoka wanapelekwa wanacheza. Na muda mwingi hata wakiwa wana hizi mechi za kirafiki wanatumia hao vijana kwa sehemu kubwa. Hawaangalii tu matokeo, wanaangalia progress. Wanafanya development of the youth ili baadaye waweze kuwa na timu. Na ukiangalia tokea enzi yuko Desabre, amekuja Micho na wanaendelea. Still timu yao yani saizi imekuwa kuingia kwenye michuano ya AFCON kwa sio issue. Saizi wanapambana kwenda kuwa miongoni mwa timu ambazo wanaweza kupewa nafasi wa kufika robo finali au nusu finali. Kwa hiyo mpira unahitaji hatua, unahitaji mchakato, sio tukio. Sasa ukiwa kwenye tukio mambo kama haya lazima kutarajia. Kwa hiyo nafikiri leo hii tumeadhibiwa kwa quality. Kongo wako bora kuliko sisi. Angalia kikosi chao kile ambacho wako nacho pale, unaweza ukaona pure talents. Angalia ambao walikuwa wameanza wachezaji wakubwa kutoka Europe. Wanaingia wakina Meshack na yule vijana, kwa kijana mmoja alikuwa ni winga huku ya kulia. Unaona? Kijana mdogo lakini hebu mpe mwaka mmoja miaka miwili. Unakwenda kumuona wapi?
Kwa hiyo wana mazao ambayo wameyatengeneza, sio lazima utengenezee ndani. Wao kwao kuna machafuko, hakuna amani na nini, lakini bado wanatengeneza nje. Tayari wametengeneza mahusiano na nchi nyingi hasa za ukanda wa Scandinavia, kwa maana kule Belgium na Norway na hata Ufaransa. Kwa hiyo wakiona kuna kipaji tu tayari kuna mahusiano, wanachukua wanapeleka. Sisi tunashindwa wapi? Mbona miongoni mwa nchi ambayo imekuwa ina mahusiano makubwa sana, kwa nini tusote mipango ya makusudi aidha kati ya vilabu sawa, au shirikisho na mashirikisho, au hata serikali kama kuikutia mkono wake, ili tukawa tunapata nafasi za kwenda kwenye hizo academy. Tunaona yale Madrid, si Spain na Barcelona, timu nyingine nyingi, Man City. Tukiwa tuna mpango at least kila mwaka tunafanikiwa kutoa hata vijana watano tu au sita au saba, ukawagawanya wengine Spain, wengine wapi, wengine wapi, wakaenda wakacheza kule, wakaandaliwa, wakapata ushindani. Baada ya miaka 5 utakuwa na watu wangapi? Si kitu kirahisi, ni gharama kubwa, lakini kama tunataka mafanikio ya kweli, ni lazima tukubali hizo gharama. Lazima tukubali hizo gharama. Tutabakia tu kuwalaumu wachezaji wetu. Hasa uitaka leo pale wafanye nini? Wamecheza kwa uwezo wao wote, wamefanya kila kitu ambacho wanacho. Mwalimu anaweza akaelekeza, lakini kuna sehemu ya mwisho ya watu kuweza kuelewa. Si unanielewa sijui? Kwa hiyo wamejituma, wamecheza kwa bidii. Kwa hiyo hata kama angeingia nani, tutaanza tu amemtoa fulani, hamna kitu. Tulichokifanya ndio hiki kimeonekana hiki, na hamna haja ya kulaumu chochote kwa sababu hiyo ndio level ambayo tuko nayo kwa sasa.
Unaona hamasa ikitupeleka AFCON 2025
Mimi sio muumini sana wa hivyo vitu, hiyo neno nilozungumza. Mpira ni sayansi. Mpira ni nini? Ni sayansi. Kama ni sayansi, maana yake una njia zake. 1 jumlisha 1 ni 2. Lakini leo uwezo kaja ukaniambia 1 jumlisha 1 iwe 6. Kwa sababu tu nyinyi mpo wengi huko mnasema ni itakuwa ni 6, alafu tukaamini kawa ni 6. Hapana. Kwa hiyo nafikiri mimi tutoke huko.
kwenye hamasa.
Tutoke. Mimi nafikiri kwa sasa hivi ifike hatua serikali ina mambo mengi mazuri ya kufanya, mengi makubwa ya kufanya. Tutoke huko. Tuwekeze katika football. Tukiwekeza katika football, watu uwanjani watakwenda wenyewe. Kumbuka kipindi cha Maximo. Unakumbuka vizuri enzi ya Mazio Maximo. Kuna mtu ambaye alikuwa anapewa tipu ya kuingia. Kuna kitu kitengenezwa ndani ya watu, kikaingia kikajaa. Uzalendo utengenezwe. Sio tuanze kutafuta kwa kuwazima mpaka kutoa hivi, hapana. Nafikiri tunafanya binafsi, sio na ninapinga, lakini nafikiri juhudi nzuri imefanyika. Mheshimiwa Rais ametoa nguvu kubwa sana, ameendelea kutoa nguvu kubwa kwa sababu ni vijana wake na ameendelea kuwasupport wachezaji, sawa, fine. Lakini kwa upande wa mashabiki tutafute namna, tuangalie tumekosea wapi. Kwa nini inapokuja mechi ya Simba na Yanga watu wanajaa? Yanga akicheza mechi yake watu wanajaa. Wanaojaa sio wa Burundi, ni wa Tanzania, na wakipindi mpaka viingilio vya 10,000 kwenye matamasha ya Simba Day na Yanga Day, sijui mpaka 10,000 uwanja unatapika, wengine wanakaa nje. Sio Wakongomani hao, sio wa Burundi. Hasa kwa nini watu hao hao when it comes kwenye national team tuanze kuwalipia viingilio, tuanze kuwabembeleza, tuweke mikakati, tuanze kuunganisha mpaka na wasemaji. Wakati mechi ya Simba amedali peke yake anatosha. Alikamwe kwenye nafasi yake anatosha. Sasa kwa nini? Kwani kuna sehemu kuna changamoto. Kuna sehemu pana gap. Kama lipo tutafute namna ya kuwafidi watu wa feel kwamba mimi ni Mtanzania, natakiwa kama ambavyo anaweza kuchangia gharama mbalimbali za kimaisha, za kimaendeleo katika ujenzi wa barabara na vitu vingine, basi vile awiwe yeye mwenyewe kwamba leo natoka nalipia shilingi 5,000 na kwenda kuiangalia nchi yangu. Mimi ni Mtanzania, sina taifa lingine, nitabakia kuwa Mtanzania na hii ndio timu yangu. Ndio maana leo hii ukiangalia nenda nchi za unakuta timu siki Lithium siko Andola wanafunga goli 8 lakini wapo kiwanjani. Kuna timu unakuta nilikuwa naangalia jana mechi moja ilikuwa ni ya wale ya Albania. Wamefungwa mechi, wapo kiwanjani. Haiti huko wapo, Latvia wapo. Kwa hiyo nafikiri hapo ndio pa kuanzia. Lakini haya mambo haya ya kushtukiza tu hayawezi kutusaidia.